Bwana mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Salum Abdallah Try Again, amewapa mwezi mmoja na nusu mastaa wao kuweza kutumia kipindi hicho kujihakikishia nafasi ya kubaki kikosini hapo. Na hayo ameweza kuyazungumza wakati akifanya mahojiano na Azam TV na kusema kwamba ana mpango wa kuweza kufanya usajili kwenye dirisha dogo linalotarajiwa kufunguliwa Desemba mwaka huu, ambapo amekiri kuwa wataweza kuwaacha wachezaji wote ambao wameshindwa kuipambania timu yao. Ni nukuu kile ambacho ameweza kukizungumza. Ameweza kusema hivi: wakati tunapambana na matokeo mazuri uwanjani, tunatakiwa kuwa na wachezaji wapambanaji kama Kibu Dennis ambaye kwa sasa amekuwa muhimu kikosini, akitoka tu unaona timu ikiyumba. Unaona thamani ya Kibu Dennis inaonekana kwa wale ambao wamekuwa wakimbeza na kudai Kibu Dennis ni wa mchezo mmoja mmoja sijui nini nini, bali Kibu Dennis spirit yake na the way ambavyo amekuwa akipambana, amekuwa akionekana na kusema kwamba Kibu Dennis the way ambavyo anapambana, akikosekana tu kwenye mchezo kuna namna ambavyo Simba inayumba kwenye aina yake ya uchezeshaji. Sio Chama ambaye alikuwa akizungumzwa sana, wala sio mchezaji mwingine yoyote kama Luis ambaye kwa sasa yupo pia kikosini, ila ni Kibu Dennis. Umuhimu wake kwa sasa unaonekana mpaka thamani yake pia inaonekana. Sio Jean Baleke, ni Kibu Dennis jamani, nawakumbusha. Sio Luis Esumba Onana, bali ni Kibu Dennis, umuhimu wake unaonekana jamani. Sio Che Malone Fondoh, ila ni Kibu Dennis ambaye umuhimu wake unaonekana. Sio Aishi Salum Manula ambaye ni Tanzania One kama ambavyo mashabiki wa Simba wamekuwa wakimuita, ila ni Kibu Dennis ambaye anazungumzwa hapo. Nadhani mnaelewa ni kwa namna gani ambavyo Kibu Dennis amekuwa akiipambania timu yake ya Simba, amekuwa akihakikisha pia anaweza kuipatia matokeo kwenye mchezo wa watani wa jadi. Nadhani goli lake ambalo aliweza kulifunga ni goli ambalo limeweza kupata thamani kubwa sana kwa mashabiki wa Simba, kwa sababu zingepatikana goli 5 kwa nunge, nadhani kelele zingekuwa ni nyingi sana kunako kikosi hicho hapo. Nadhani na hapa pia mmetambua ni kwa namna gani ambavyo thamani ya mchezaji inaonekana kwa kujituma na kwa kuonyesha kile ambacho yuko nacho uwanjani. So hii ndo kauli ambayo ameweza kuisema mwenyekiti huyo wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, kusema kwamba ifikapo mwezi wa 12 kwenye dirisha la usajili, dirisha dogo lile, kuna baadhi ya nyota ambao wataweza kuiacha timu hiyo kutokana na performance ambayo wamekuwa wakionyesha kwenye michezo kadha wa kadha ambayo imekuwa ikihusisha timu hiyo hapo. So wachezaji wa Simba, kazi kwenu. Na kumbuka pia kauli hii iliwahi kutolewa na Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa klabu ya Dar es Salaam African pale Rwanda. Alisema mchezaji yoyote ambaye hatoipatia timu yake matokeo au performance yake haitakuwa nzuri, basi kwenye dirisha la mwezi Januari ataweza kuiaga timu hiyo ya Dar es Salaam African. So hichi ndo kile ambacho watu wanakisema kwamba mchezaji asipoonyesha performance asilelewe, ila aweze kuonyesha kwamba pia kuna baadhi ya nyota ambao wanahitajika na uwezo wa kuweza kuleta mchezaji mwingine pia upo kwa kikosi hicho ambacho anakitumikia. Bwana, nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mimi ni official PMTZ Scott, my IG name, ni follow pale, unyama utakuwa ni mwingi zaidi. Bwana mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Salum Abdallah Try Again, amewapa mwezi mmoja na nusu mastaa wao kuweza kutumia kipindi hicho kujihakikishia nafasi ya kubaki kikosini hapo. Na hayo ameweza kuyazungumza wakati akifanya mahojiano na Azam TV na kusema kwamba ana mpango wa kuweza kufanya usajili kwenye dirisha dogo linalotarajiwa kufunguliwa Desemba mwaka huu, ambapo amekiri kuwa wataweza kuwaacha wachezaji wote ambao wameshindwa kuipambania timu yao. Ni nukuu kile ambacho ameweza kukizungumza. Ameweza kusema hivi: Wakati tunapambana na matokeo mazuri uwanjani, tunatakiwa kuwa na wachezaji wapambanaji kama Kibu Dennis ambaye kwa sasa amekuwa muhimu kikosini, akitoka tu unaona timu ikiyumba. Unaona thamani ya Kibu Dennis inaonekana kwa wale ambao wamekuwa wakimbeza na kudai Kibu Dennis ni wa mchezo mmoja mmoja sijui nini nini, bali Kibu Dennis spirit yake na the way ambavyo amekuwa akipambana, amekuwa akionekana na kusema kwamba Kibu Dennis the way ambavyo anapambana, akikosekana tu kwenye mchezo kuna namna ambavyo Simba inayumba kwenye aina yake ya uchezeshaji. Sio Chama ambaye alikuwa akizungumzwa sana, wala sio mchezaji mwingine yoyote kama Luis ambaye kwa sasa yupo pia kikosini, ila ni Kibu Dennis. Umuhimu wake kwa sasa unaonekana mpaka thamani yake pia inaonekana. Sio Jean Baleke, ni Kibu Dennis jamani, nawakumbusha. Sio Luis Esumba Onana, bali ni Kibu Dennis, umuhimu wake unaonekana jamani. Sio Che Malone Fondoh, ila ni Kibu Dennis ambaye umuhimu wake unaonekana. Sio Aishi Salum Manula ambaye ni Tanzania One kama ambavyo mashabiki wa Simba wamekuwa wakimuita, ila ni Kibu Dennis ambaye anazungumzwa hapo. Nadhani mnaelewa ni kwa namna gani ambavyo Kibu Dennis amekuwa akiipambania timu yake ya Simba, amekuwa akihakikisha pia anaweza kuipatia matokeo kwenye mchezo wa watani wa jadi. Nadhani goli lake ambalo aliweza kulifunga ni goli ambalo limeweza kupata thamani kubwa sana kwa mashabiki wa Simba, kwa sababu zingepatikana goli 5 kwa nunge, nadhani kelele zingekuwa ni nyingi sana kunako kikosi hicho hapo. Nadhani na hapo pia mmetambua ni kwa namna gani ambavyo thamani ya mchezaji inaonekana kwa kujituma na kwa kuonyesha kile ambacho yuko nacho uwanjani. So hii ndo kauli ambayo ameweza kuisema mwenyekiti huyo wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, kusema kwamba ifikapo mwezi wa 12 kwenye dirisha la usajili, dirisha dogo lile, kuna baadhi ya nyota ambao wataweza kuiacha timu hiyo kutokana na performance ambayo wamekuwa wakionyesha kwenye michezo kadha wa kadha ambayo imekuwa ikihusisha timu hiyo hapo. So wachezaji wa Simba, kazi kwenu. Na kumbuka pia kauli hii iliwahi kutolewa na Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa klabu ya Dar es Salaam African pale Rwanda. Alisema mchezaji yoyote ambaye hatoipatia timu yake matokeo au performance yake haitakuwa nzuri, basi kwenye dirisha la mwezi Januari ataweza kuiaga timu hiyo ya Dar es Salaam African. So hichi ndo kile ambacho watu wanakisema kwamba mchezaji asipoonyesha performance asilelewe, ila aweze kuonyesha kwamba pia kuna baadhi ya nyota ambao wanahitajika na uwezo wa kuweza kuleta mchezaji mwingine pia upo kwa kikosi hicho ambacho anakitumikia. Bwana, nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mimi ni official PMTZ Scott, my IG name ni follow pale, unyama utakuwa ni mwingi zaidi.